Ijumaa nyingine kwenye ENEWS ya EastAfricaTV, kama kawaida huwa we say it's Furahi Day, so it's okay. Kupitia ENEWS ya EastAfricaTV tunatakia good good Friday, a good good Friday.
Yes, la. A good Good Friday. Oh yeah?
Yes, lakini pia tunaelekea kwenye sikukuu za Pasaka, si ndio?
Yes, tunaelekea kwenye sikukuu ya Pasaka na siku ya leo
So itakuwa ni weekend ndefu.
sana kuanzia leo it's a weekend. Unajua leo ni Jumakuu, kesho ni Jumamosi, kuamkia Jumapili ndio itakuwa sikukuu ya Pasaka.
Yes.
So ENEWS kupitia EastAfricaTV tunapenda kuwatakia sikukuu njema ya Pasaka.
Of course, tunaanza show kama kawaida yetu, nakupa updates zote kutoka Bongo na nje ya Bongo leo katika habari zote za burudani na za kuburudisha. Nikukumbushe kwamba ni muda wako pia wa kucheza Tatu Mzuka. Tuko bado kwenye mwezi wa tatu ambao ni mwezi wa tatu mzuka. Kama unatumia Airtel au Tigo, chagua option ya kulipa kupitia kulipa bill. Kama ni M-Pesa, unachagua option ya kulipa kupitia M-Pesa, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111.
Moja moja moja.
Watakomba namba za kumbukumbu, utaweka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV. Baada ya hapo kiasi cha pesa, cheza mara nyingi uwezavyo, Tatu Mzuka. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Mwamba wa Kaskazini Joh Makini amesema huwezi kumpangia nyimbo na mashairi ya kuandika kwenye rekodi zake.
Kuacha sanaa, yani ukinizuia mimi niache kuandika jinsi ambavyo naandika, maanake umeshanizuia nisifanye sanaa.
Lakini pia Wise amemuiba Ebitoke kutoka kwa Bernard Paul, namzungumzia Ben Pol.
Bampo.
Ebitoke msichana mrembo mzuri kabisa, smart.
Stori zote kubwa hizo tunazo kwenye ENEWS ya EastAfricaTV leo kwenye KKM kutoka katika mitandao.
Yes, Roma Mkatoliki. Bwana, the good news ni kwamba Roma amefunguliwa kuendelea kufanya mziki.
Yes, wale wasanii wawili maarufu ambao walikuwa kwenye kifungo cha BASATA kwa muda wa miezi 6 wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao za muziki. Ni pamoja na msanii maarufu wa muziki wa hip hop Tanzania Roma, pamoja na Pretty Kind ambaye of course alitoa wimbo mmoja tu ambapo alimshirikisha Gigy Money, na baada ya hapo wimbo huo ulionekana kuwa na mapungufu, pamoja na baadhi ya picha ambazo alikuwa anashare kwenye mitandao ya kijamii zilionekana kama ziko nje kidogo ya maadili kutokana na system ya BASATA.
Mkatoliki.
So basically wakafungiwa kufanya kazi na kujihusisha na shughuli za muziki.
Hivi, let me ask. Roma tayari miezi 6 imepita?
I don't think so, but kifungo chao kimefupishwa, ndio maana wakaruhusiwa.
Okay.
Kifungo kwa kimeisha, isingekuwa issue kwa sababu wangekuwa tayari bana, kifungo kimeisha, tunaendelea na issue zetu, lakini katikati ya kifungo wameambiwa bana, endeleeni kufanya muziki wenu.
All right.
So basically Pretty Kind na Roma anytime watatoa rekodi mpya.
Sawa. Bado tunaendelea na mastori kutoka town, town, town kwenye muziki wa Bongo Flava, na leo tuko kwenye muziki wa hip hop. Hapa leo tuko bana na Joh Makini, mwamba wa Kaskazini.
Yes, Joh Makini kupitia ENEWS ya EastAfricaTV utafahamu kwamba wasanii tofauti wamekuwa wakifungiwa kufanya muziki na kazi zao pia zikiwa zikizuiwa kuchezwa kwenye radio na kwenye TV kutokana na kazi hizo kukiuka maadili, na hiyo ni kwa mujibu of course wa Baraza la Sanaa Tanzania. Tumezungumza na Joh Makini juu ya uhitaji wa wasanii hawa kubadilisha mashairi yao ili kwenda sawa na BASATA na wanachokitaka kimaadili. Joh Makini amezungumza kwenye ENEWS.
Watu tuweze kueleweshana, kwa sababu wakati mwingine unajua kuna tafsida, kuna kitu kinaitwa tafsida kwenye uandishi wa mashairi. Mimi naweza nikasema neno hivi, lakini nikiwa na maana hii, alafu wewe ukafikiria hivi, mwingine akafikiria vile. Sasa sijui itakuwaje katika hili swala, kwa sababu tunavyoandika mashairi wakati mwingine unakuwa una maana tofauti na kitu ambacho watu wanapokea kitaani. Kwa hiyo isije kawa unatoa wimbo kwa na maana hii, alafu labda BASATA wao wanasikiza huo wimbo wanakuambia wimbo tunafungia sababu una maana hii ambayo wewe hukumaanisha. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu ambacho sio cha kukurupuka kama haya matukio yalivyokuja ghafla, ni kitu cha kukaa chini na kufanya watu wa pande zote mbili tuweze kuelewana, tukubaliane kwamba bana, okay, sasa hivi njia ni hii, kwa sababu kesho hatuwezi kujua ni wimbo gani utafungiwa na wala huwezi kujua ni kwa sababu gani.
Sasa kwa mantikio, kuna haja ya wasanii kufanya mistari yao iwe wazi, iwe open, ili isije ikaleta shida baadaye.
Suala la aina gani ya mashairi ambayo msanii anatakiwa kuandika, hiyo ni masuala ya wasanii wenyewe, kwa maana kwamba huwezi kunipangia mimi aina ya uandishi ambao anaandika mtu mwingine. Maana yake hatuwezi kuwa sawa hata siku moja, na kwa maana kwamba tofauti ya Joh Makini na mtu mwingine kutokana na tumepewa vipaji na uwezo tofauti na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba watu wote muandike hivi, hiyo itakuwa tena sio sanaa, otherwise labda tu tunapitia mashairi kwako tunaenda studio kurekodi. Yeah.
Kwa hiyo masuala ya fumbo unazungumziaje na unawaambia nini wasanii kwenye hili joto la sasa hivi? Tunahitaji kufanya
Fumbo.
Fumbo ukimaanisha nini?
Kwa maana kwamba tunafanya vitu na vitu vinatafsiriwa tofauti.
Kuna kitu kinaitwa metaphor kwenye hip hop. Yaani unaweza ukapiga punch moja ambayo inakuwa na maana zaidi ya tatu. Umeelewa? Hiyo ni art, ni sanaa. Na hapo msanii anakuwa ametumia akili nyingi sana, mara nyingi inakuwa very deep. Umeelewa? Hiyo ni njia ambayo tunatumia kuwasilisha yale ambayo tunayaona mtaani.
Kwa mantikio sasa tuache kitu ambacho tunaweza kukizungumza kikawa na maana tatu, tuzungumze kitu ambacho kina maana moja na kikaeleweka moja kwa moja.
Sasa kusema hivyo maana yake kuacha hiyo maana yake ni kuacha sanaa. Yeah.
Kuacha sanaa kivipi?
Kuacha sanaa yani ukinizuia mimi niache kuandika jinsi ambavyo naandika, maana yake umeshanizuia nisifanye sanaa. Sababu hiyo tunachoandika ndio sanaa iliyoko ndani yangu na ndio tofauti ya mimi na watu wengine. Hivyo hivyo kwa kila msanii.
Kwa mantikio nataka kuniambia kama serikali na chombo husika kitaendelea hivyo, itabidi je utafute shughuli nyingine ya kufanya?
Mimi sio msemaji wa serikali na wala singependa interview hii uichukulie kama na bato na serikali. Na maswali yote ambayo yanawahusu watu wa serikali na hasa Baraza la Sanaa la Taifa, nafikiri ni watu ambao unaweza ukawapata na ukawauliza. Na mimi nakujibu maswali kama Joh Makini kwa vile ambavyo nionavyo mambo, kwamba nafikiri kuna haja ya watu kukaa chini na kueleweshana, kwa sababu labda wao wenyewe pia wanakuwa vitu vingine wanakuwa hawaelewi, na wale ni binadamu. Ni kueleweshana ili tuelewane, tujue tunafanyaje ili tusonge mbele, sababu lengo hapa isionekane kama kukomoana au bato kati ya wasanii na Baraza la Sanaa la Taifa. Haipaswi kuonekana hivyo, kwa sababu hatuwezi kuwa tuna bato na chombo ambacho kinatusimamia. Ni lazima wakubali kwamba pengine hata wao wanaweza kuwa kuna mahali kuna vitu wanapindisha, kwa sababu ni wanadamu pia. Umeelewa? Na sisi pengine labda kuna vitu tunapindisha, so ni vema tukikutana hapo katikati alafu tuweze kujua what's the way forward kwa maslahi ya sanaa ya Tanzania, na kwa sababu sanaa ni ajira, na ili kuendelea kuzalisha ajira nyingi zaidi kitaani kupitia huu muziki. Kama mimi ni juu na wewe ni juu, ila hii ni juu ya maisha. Kuna zile panda na shuka, kuna kweli na mitandao, na mimi ni kweli si mtandao. Itunze kweli kweli ndo zao.
Yes, baada ya kusajiliwa kwenye Kiwese record label ya Ben Pol.
Seriously, Mafuta Record Label, sema hivyo, Mafuta Record Label Pepo.
Utani wa Ben Pol huu atatumaliza. But anyway, Wise ameonekana kuwa karibu zaidi na Ebitoke na kumwibia bebe wake, namzungumzia bosi wake Ben Pol.
Yeah, wengi tulikuwa tunajua kwamba Ben Pol anatoka na Ebitoke, Ab Love alikuwa anajiita wenyewe, kapo yao nini fresh kabisa. Lakini this time around kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya Wise na Ebitoke.
Yes. Kuna video, I mean, kwenye video of course utamuona Wise akikutanisha ndimi zake na Ebitoke, na wanasema kwamba eti ni katika shughuli za kutengeneza video bora zaidi ya muziki wake. Kwenye ENEWS Wise anaongea.
Kazi yangu muziki. Kazi yangu muziki.
Sasa una kazi gani mdomoni kwa Bitoke?
Kazi ya mdomoni kwa Bitoke kuonyesha uhalisia wa watu kwamba hichi kitu kipo hivi, hichi kitu kinaenda hivi, kilikuwa hivi, kipo hivi, kitakuwa hivi.
Na ndio maana tunaona makisi kupitia TV sasa hivi.
Ndio maana Makisi anaonekana pale kwa sababu ni kazi. Unajua yule msanii na mimi msanii tumekutana, tumefanya kazi.
Na kisi kama hili naloliona sio la kawaida mzee baba.
Kama nilivyosema bwana, ni msichana mzuri sana. Umeona bwana, ana kipaji kikubwa sana. Umeona bwana, anaigiza vizuri sana. Kwa next tulikuwa kwenye, alikuwa ananifundisha na mimi kuigiza kidogo.
Mnafundishana kukisi.
Alikuwa ananifundisha kuigiza kwa sababu tunaweza mkakisi kwa kuigiza. Umeona, mtaonyeshaji uhalisia, hamwezi mkafanya hivi wakati watu wanaangalia. Kwa ananifundisha, kanipa ujuzi na experience kidogo ya kuigiza. Yeah.
Sasa unajisikiaje au wazazi, ndugu na jamaa watajisikiaje wanapoona picha kama hii?
Ndugu zangu wanaelewa ni mazingira ya kazi, kwa sababu sio kama vile wanaona video ile. Wanaona mwanzo walistuka kwa sababu walikuwa hawajaona kwenye video, lakini wamekuja wameona kwenye video wakaona kumbe tukio ambalo limetokea kwenye video. Umeona? Hata watu wengi waliniuliza, watu wengi walikuwa wanauliza bana vipi vipi vipi. Lakini wamekuja kuona kwamba tukio ambalo limetokea kwenye video then imekuwa fresh kabisa.
Kwenye video lakini haionekani kama hivi ambavyo tunavyoona sasa hivi.
Labda director kuweka. Umeona? Inawezekana director kuweka, inawezekana alichukua kona hakuweka labda, lakini mimi nilijua litakuwepo lile, lakini labda alikuwa kwenye video mwenyewe sikuliona. Kwenye video mnaweza mkashoot vitu vingi lakini vingine visiwepo. Yeah.
Sawa. Hofu yangu nilikuwa nadhani wazazi wanaweza kukuchukulia labda kama mtoto wao umekengeuka. Bwana, makisi kama yale. Sasa unawaambia nini jamii nzima?
Wazazi wako poa, wazazi wako poa, wazazi wako poa. Na of course mzazi wangu mimi mwenyewe anapenda siku moja nione na kwa hata kama alifikiria vingine nahisi atakuwa kukasirika kwa sababu anaona kabisa yule ni msichana mzuri mrembo. Yeah. Anaona kabisa Ebitoke msichana mrembo mzuri kabisa smart. Yeah.
Kumbuko le wema tafarani. Basi niambie kama unanitania.
Yes, bana, tunaelekea kwenye wiki ya mwisho na mthamini. Tunashukuru sana kwa mchango wako kwenye mkoa wote pote pale ulipo Tanzania, uliweza kuchangia chochote. Tunashukuru sana kwa kufanya hivyo, endelea pia kuchangia na kukumbusha kwamba shilingi 30,000 tu inaweza kumweka sawa mwanafunzi na mtoto wote wa kike Tanzania kwa kupata pads ambazo ataweza kuzitumia kwa mwaka mzima kwa shilingi 30,000 tu ya kibongo kupitia namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 5594185. Tutumie kiasi chochote cha pesa, tukushukuru sana kwa mchango wako. Lakini pia kupitia Airtel na Tigo unatuma kwenda mtandao mwingine, unachagua M-Pesa, unatumia namba yetu ya Vodacom ambayo ni 5594185. Tunashukuru sana kwa mchango wako kupitia na Mthamini campaign. Kampeni hii ilianza toka mwaka jana na of course lengo lilikuwa ni kusambaza pads kwa wale wanafunzi na watu wa kike sehemu tofauti Tanzania ambao hawana kipato cha kutosha cha kununua pedi hizo. So basically mwaka jana tuliweza kugusa wanafunzi na watoto wa kike 500. This year tunataka kugusa at least wanafunzi zaidi ya 1500 kwa kuwapa pads ambazo wataweza kuzitumia kwa mwaka mzima, au sio mami?
Yes, ndio hivyo baba.
Kauli mbiu ya mwaka huu nasimama naye na Mthamini Campaign 2018, EastAfricaTV na East Africa Radio. Yes, leo kwenye Cheche ENEWS ya EastAfricaTV tumeingia mtaani na kuzungumza na wapenzi wa muziki Tanzania kuhusiana na muziki gani ambao wangependa upate nafasi kubwa zaidi kwa sasa kwenye vyombo vya habari, tukizingatia kwamba Bongo Flava imedominate sana, na tunapozungumzia Bongo Flava tunamaanisha waimbaji.
Sema nini, kuna video moja bwana nimeiona, mziki wa gospel unachezwa club nowadays.
Yes, kwa sababu muziki wa gospel umekuwa na tempo tofauti ambayo at the same time unaweza ukawa unamwabudu Mungu lakini pia hey, unaingia unatoka. Umeshanielewa eh?
Amna, lakini club kunafanyikaga vitu ambavyo sivyo. Sasa tuna anaingia katikati sasa, jamani, jamani, mimi nani?
Nani amesema hivyo vitu vinavyofanyikaga sivyo? Club gani hiyo unaenda wewe? Wewe unaangalia club unazoenda. Tunaangalia genre gani irudi kwenye masikio ya raia leo? Bongo Flava, hip hop, rap, taarabu, zuku,
Rumba, zuku ndo rumba.
muziki wa soul, muziki wa R&B, mduara.
Mduara.
Umeona bana, je, singeli iwekwe pembeni na vitu vingine kama hivyo.
Singeli haikuwepo zamani.
Watu wamezungumza mtaani leo kupitia ENEWS katika Cheche.
Kina Awilo Longomba wale mziki kama watu wa FM Academia, watu wa Bongo Extra Music. Hiyo muziki sasa hivi hatuisikii sana. Kwa hivyo nadhani ndio muziki ambayo kwa sasa hivi kama ingerudi tena, kina Alichoki, kina nani, hiyo muziki Twanga Pepeta, sasa hivi sidhani kama ina airtime kubwa sana kama zamani.
Kama mchiriko ni muziki ambayo imeshapotea sana katika media sasa hivi. Media nyingi sana, media chache sana ambazo ukikuta zinafanya muziki hivyo, lakini obviously ni kwamba generally imepotea. Na ni kitu ambacho kizuri na hata I wish kama kingerudishwa pia katika media zote.
Nice, safi, baby, darling.
Mfuatiliaji mzuri wa gospel music, lakini shida moja, hazipewi nafasi kubwa ya kusikilizwa katika vipindi vya redio au TV. Ila katika ufuatiliaji wangu nimechunguza mara redio nyingi zinaipa gospel music siku za Jumapili, lakini baadhi ya masaa tu, lakini ningependelea zaidi walau waweze kugawa vipindi vizuri, kuwe na muda mzuri wa kuweza kuipa gospel music nafasi.
Mimi ningependa taarabu ndo aurudishe tena na upewe nafasi kubwa kama ulivyopewa zamani, kwa sababu naona pengo lake bado linaonekana, kwa sababu ni mziki mzuri na una wadau wengi, lakini bado kwa sasa hivi hauna nafasi kama zamani. Mimi ningependa upewe muda mwingi wa kuonyesha kwamba wanaurudisha sana, wanaurudisha tena kama zamani.
Shoga na kutumia.
Yes, bana, asante sana kwa kweli ambao unazidi kucheza Tatu Mzuka muda huu, ENEWS ikiwa hewani muda huu, baada ya kusikia tu kuhusiana na story tofauti, wewe pia unaweza kucheza Tatu Mzuka. That's how we do it of course. Tunawashukuru mashabiki zetu wote ambao mmekuwa mkicheza na kushinda Tatu Mzuka na mnashare story zenu za jinsi gani mkwanja wa Tatu Mzuka ulivyoweza kubadilisha maisha yenu. Aliyefungua duka, aliyeweza kulipa ada, aliyeweza kumaliza deni lake na kuchukua gari yake, aliyeweza kununua baskeli, wote nyie ambao mmetumia story zenu za jinsi gani mkwanja na ushindi kupitia Tatu Mzuka ulivyoweza kubadilisha maisha yenu, tunawashukuru sana, right?
Yes, na mimi bana, kuanzia Jumatatu Mungu akijalia nitaanza kuwataja wale watu ambao walinitumia DM namba zao na wakaweza kushinda Tatu Mzuka.
That's how we do it. Kama unatumia Airtel au unatumia Tigo, chagua option ya kulipa bill. Kama ni Vodacom ni M-Pesa, weka namba ya kampuni ambayo ni 555111, kachague namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV. Baada ya hapo, moja kwa moja kaweke kiasi cha pesa, cheza mara nyingi uwezavyo. It's all about Tatu Mzuka kwenye mkoa wote, pote pale ulipo, kila Mtanzania na haki zote za kucheza Tatu Mzuka. Unahitaji shilingi 500 tu kwenye simu yako kubadilisha maisha yako. Play and win Tatu Mzuka.
Yes.
Bana, asante sana kwako ambao umetazama show. Ni ENEWS ya EastAfricaTV. It's Friday, si ndio?
It's Friday, yes. I say weekend ni ndefu kinoma, lakini weekend imekuwa tamu kidogo kwa sababu mkwanja tayari umetoka nini, kila mtu yuko fresh, mwingine aliocheza Tatu Mzuka tayari ana miela yake nile. Eh bwana, shout out sana kwamba umepiga picha zako ukatutumia ndani ya ENEWS kupitia EastAfricaTV. Maana amesizeka I sorry baby. Nikipata gari Sam.
So kama ambavyo umesikia Susan ana mpango wa kutumia pesa vibaya. Kama ni mshikaji wake, mcheki weekend hii. You spend that dough. Asante sana kutazama show. Zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zinakuja kwenye screen yako muda huu. And we out, yo.
Okay, mambo vipi? It's Crazy Furahi Day. Karibu sana kwenye Hall of Five. Huyu hapa ameweza kwa kusema hi Sam na Suzy. Mimi naitwa Jenny kwa pande za Moshi Kilimanjaro, na pahai wazazi wangu na ndugu zangu wote nawatakia Pasaka njema. Mwingine anaitwa Karen anasema anatokea Yombo Dovya, anamsalimia mama yake mkubwa akiwa Tegeta. Hi Suzy, hi baby. Oh yes, mdada anaitwa Princess Liz kutoka Mara Tana anasema anapenda sana Sam pamoja na Suzy. Tunakupenda pia. Alafu ujumbe wake anasema hampendi mwanaume muongo. Oh,